Kudhalilisha basi sisi tunachukua bag zetu tunaumilia gai mutiradea. Sasa walitafuta taxi, kumbe naye jamaa wetu alikuwa anapita hadi zenye hizi, unaona, akawapata akina kama Dekioi. Haya, wanatuma ma service star kama hiyo ya sisi tunachezaga mziki.
సన్నాయి విద్వాంసులం
Oh, mnachezaga kwa maharusi? Hapana, sisi ni watu tunajulikana international.
తప్ప వేరే Batch అంటే ఏమిటిరా?
You know, world famous musician.
Yes.
Yeah, world famous musician, tunajulikana sana.
అనుకుడు మూడు మార్చుకుంటాను అనుకుడు ఏమనుకుంటున్నారా మమ్మల్ని?
అందుకే we hate నేలా బ్యాంచి. సామాన్యుల ముందు మా
సామాన్యుల ముందు
Hatujui ni kwa nini kila mtu anatuona kama sisi ni watu ovyo ovyo. Oe, mnaenda wapi? Haya, wakaendelea basi kujipiga maselfie. Kumbe jamaa wetu kufika kwa police station ya ardhi hizi, anataka wanapolisi wamsaidie kujua number plate. Mwanzo jamaa wetu alichukua number plate lenye namba, yani number plate za dinga lenye nambaro liliweza kumteka nyara kijana wetu Rajan. Sasa anataka wanapolisi wamsaidie kujua lile dinga ni la nani.
పడుతున్నావు కాబట్టి నీకు సలహా ఇస్తాం.
తెలిసిన పోలీసు ఉంటుంది.
We, kwa nini unatuleta kwa police station na sisi sio washukiwa? Eh? Sisi sio washukiwa. Kumbe jamaa wetu walimteka nyara manzi. Cheki. Amekuja akiwa amemteka nyara manzi na ameweka kwa bag. Olele yayi. Guy, hey, bas.
Camp
Yani unateka nyara polisi ye. Kwanza inspector. Unamteka nyara unamweka ndani ya gunia.
లేదు.
Bas. Kumbe jamaa wetu anataka kumtumia manzi na polisi wakubali kumsaidia. Mwanzo bila manzi, wana polisi hawezi wakakubali kumsaidia. Unaona? Wana polisi hawezi wakakubali kumsaidia. Hivi ndivyo jamaa wetu alimtekaga manzi nyara.
వంట నాకు హెల్ప్ చేయి, నీ pen drive నీకు ఇచ్చేస్తాను.
Akamwambia kumbuka niko na flash disk. Flash disk yenye inaonyeshana ukichukua hongo kutoka kwa magaidi. Sasa either unisaidie ama nionyeshe wakubwa wako hii flash disk.
Left side.
Aya, sasa jamaa wetu alikuingilia kule kwa kituo cha kiwana polisi. Mwanzo anataka kujua dinga, lenye liliweza kuteka nyara kijana wetu Rajan ni la akina nani. Hicho ni kitu na ambacho jamaa wetu anataka kujua sasa. Alright. Ala.
శవం.
Sasa hawa nao kuona yule driver wa ile taxi ingine walisema hapana, wacha tuvumilie ya huyu jamaa.
రెండు మీకు, ఒకటి నాకు.
Wacha tutumie tu ya huyu jamaa. Haya, manze kuingilia kadai mimi ni mwanapolisi kuchomoka upande wa Hyderabad na tunataka kujua detail kuhusu hizi number plate. Wakafahamishwa hili dinga ni la jamaa fulani kwa jina Biswal. Jamaa wetu akamkumbuka.
Simli కూడా దాబాలో దొరుకుతాడు.
Na wakafahamishwa huyu gaidi ni hatari sana.
చూసుకుంటాను sir.
Lakini jamaa wetu akadai nitamshughulikia. Awe hatari asiwe hatari, mimi nitamshughulikia. Bas, kijana wetu akaamua kutafuta yule gaidi. Mwanzo wameshamfahamishwa pahali na ambapo wanaweza wakampata yule gaidi sasa. Hapa ni kwa klabu, ni kwa klabu. Okay, hakuna hoja ya kulipa. Fanyeni hivi, kujeni mcheze mziki, mkule donati. Guy, sisi wanamuziki tunajuana hivyo utatulipa na donati. Nogo wewe, wesirie muno. Hizi donati hata hatulipi. Bas, jamaa wetu akamuona Biswal. Mwanzo Biswal anakuja kukunywa pombe ara zenye hizi. Biswal. Woyo woyo.
అంటే ఒక
Kuna kijana fulani uliteka nyara. Nataka kujua pahali na ambapo alipo. Haya! Yani unanifuata mpaka kwa area yangu, alafu unakuja kunitishia. Okay, ni vita unataka eh? Bas, jamaa wetu alikuingilia, akafunga mlango kisha akafungua toolbox. Na akifungua toolbox, mtazamaji, kuna mtu atapenda. Akaanza magaidi shusha. Na jamaa wetu this time hacheki na wao, hawa na wao wakaamua kucheza mziki shusha. Unaona? Waliamua kucheza mziki. Walala yaye. Na kijana wetu sasa hacheki na hawa magaidi sasa. Kuna mtoto fulani mliweza kuteka nyara na huyo mtoto ninamhitaji. Mtake msitake, lazima mniambie pahali na ambapo Biswal ripo. Yani lazima mniambie pahali na ambapo kijana kwa jina Rajan ripo. Ala, wala yaye. Sitakwambia hata kama najua siwezi nikakwambia. Okay, sawa sawa, tutaona.
చెప్పరా బాబు ఎక్కడా?
Ako wapi?
చెప్పు.
Kijana alipelekwa wapi? Mpaka manze amestuka. Mwanzo hajawahi dhani kwamba na kweti jamaa wetu ni mdeadly star kama hiyo. Sasa gaidi kuleta kenyoriro. Jamaa wetu alichukua nini? Dhururu. Kisha akatungwa gai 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 unaanza nini gai? Bas, uniambie pahali kijana alipo. Or ni kudunga zingine za kichwa. Niambie, okay. Mimi sijui pahali kijana alipo, lakini kuna mtu anajua. Nani anajua?
పట్టాయికి తెలుసు.
Kuna jamaa fulani kwa jina Patnik. Patnik ndiye tu na ambaye anajua pahali na ambapo kijana amewekwa. Bas, sasa jamaa wetu ameelezewa pahali na ambapo Patnik alipo.
నాకు
Sasa hao walisema hapana, kama.
Hiyo ndio vita unapigaga wanaume. Sisi hatutaki tafadhali kutumia gari yako. Wacha sisi tuende kivyetu, wewe ende ukatandike wanaume. Kumbe sasa magaidi wake Biswal wanakuaga mtu mtaani. Haya. Cheki naye Disho. Disho wako hapo wakiwa na Mukami wanajifunza kukunywa nini? Wanajifunza basi kukunywa maji mnazi. Olelea hii. Kumbe hizi ni territory zake Biswal. Na magaidi wake Biswal, yani magaidi wake Biswal wakapigiana simu wakadai namna gani Biswal ametandikwa na watu wawili wamevalia suti. Watu wawili wamevaa suti, haya basi wakafuatwa. Akina kamanda wa Kioi walifuatwa. Sasa wakiepa walikuja wakatorokea pahali jamaa wetu walipo. Baba simama.
వచ్చారు.
నువ్వు కొట్టావే
Inaonekana jamaa mwenye umetandika anajulikana sana hapa. Okay, wacha sisi tukae hapa ndani ya gari, ukitandika watu sisi na sisi tunacheza mziki, hatiri odoge.
నీ జాతక
Sasa mtazamaji, hapa ndipo na ambapo Patnik alipo. Kumbe Patnik ako hapa basi na mganga wake. Mganga anamwambia namna gani, usipomaliza haya maombi ujue utakufa.
కాదు.
Unaona? Usipomaliza haya maombi ujue utakufa. Patnik amekuja kufanya basi mambo zake. Mwanzo pia ako na mambo zake za kiuganga uganga. Hawa na wao walikuingilia wakajitayarisha kufanya nini? Wakajitayarisha kucheza mziki. Wakauliza, mmekuja hapa kucheza mziki wa maombi? Tumekuja kucheza mziki wa kifo. Haya, sawa sawa.
ఇదేమన్నా enquiry counter అనుకుంటున్నావా?
Patnik, nataka kujua pahali na ambapo kijana aliwekwa.
బాబా ఎక్కడున్నాడో నాకు తెలుసు, కానీ నేను చెప్పను. అమ్మ బోలా బోలా
Toa huyu mtu nje. Wewe toka nje. Okay, ni vita mnataka kama kawaida yake. Akaenda kisha akafunga mlango. Au akajitayarisha kupuliza. Okay, nigoko kwa modo. Bas, akatoa toolbox. Na akitoa toolbox, mtazamaji, inakuwega ni kitanzi. Mtaniambia pahali na ambapo mtoto alipo. Mtaniambia pahali na ambapo kijana amewekwa, mtake msitake hakika. Aisha, wanaleyai jamaa wetu akiwa na machungu. Patnik, hakika utake usitake, wewe plus magaidi wako mtaniambia pahali na ambapo kijana amewekwa. Shasha, hicho ni kitu na ambacho hakika mtafanya, hakika wasia, mtake msitake, mtapenda. Na huyo alifahamishwa asipomaliza maombi atakufa. Unaona? Alifahamishwa asipomaliza maombi mtazamaji atakufa. Ulolo ya epigwa vita ya githigithanio. Kisha akaletwa kwa moto. Ako wapi mtoto?
మీకు
Akamwambia mtoto ako na Biku. Punde si punde Biku akampigia mawasiliano. We Patnik, kijana amekataa kuongea, fanya hivi, tafuta madaktari juu inaonekana kama amegojeka. We juu unafaa kukufa, transfer kifo chake kwake Biku. Sasa Biku, yani Patnik akatuma jamaa wetu akiwa kama daktari. Mwanzo mtazamaji, unasikia Biku anadai kwamba na kwa kijana amekataa kubonga. Kwa hivyo sasa Patnik, yule gaidi kwa jina Patnik, akatuma jamaa wetu akiwa kama daktari, lakini sio kupenda kwake, ni kulazimishwa. Kumbe mtazamaji, nako kwa kijiji woye yae, wazee wameanza kujinyonga. Kisa na maana hapa barishaka basi hakika wamenyimwa haki, wamenyimwa haki yao, wamefukuzwa pahali na ambapo basi wameishi, pahali tu na ambapo basi wanajua kama nyumbani kwao, hakika wamefukuzwa. Alafu Sakal anakuwaga na madharau. Mwanzo wakati alikuingilia aliwafahamisha namna gani? Hata hamjui, mro mnajinyonga nyinyi wote. Na Rayana huyo kijana nitamleta na nitahakikisha amekufa, na document nitazipata. Niko na connection ya wanasiasa. Wanasiasa niko na connection yao. Kwa hivyo kama ni kujiua, mnafaa kujiua nyinyi wote. Mwanzo hili shamba lazima nitalichukua. Lakini babake Baru alimwambia na Rayana, usijali, kijanangu ameenda kumsaidia Rajana, na hakika I promise lazima atakuja na Rajana akiwa mzima na tena akiwa uhai. Wa! Na sasa mtazamaji, jamaa wetu wamekuingilia kwa territory zake Biku. Biku ndiye amemteka nyara kijana wetu Rajan, na jamaa wetu naye Baru amekuingilia hala zenye hizi akiwa amejifanya nini? Daktari. Mwanzo mtazamaji, kumbuka Biku aliitisha, aliagiza daktari aletwe. We ndiye huyu daktari amekuja. Ai! Ni daktari ũrĩkũ wĩkĩraga kabuja? Ni daktari mgani anakuwaga yani anavaliaga Timberland?
Doctor Pappi.
Huyu ni Dr. Bako. Ai, huyu no daktari. Ni daktari wa kuina.
Daktari wa kuina, kuri daktari wa kuina. Eh? Kwani kuna kuwa na daktari wa muziki?
ఈయనే
Inaonekana hamtaki daktari, kwa hivyo sisi tunaweza enda. Ngoja. Wewe na wewe unyamaze. Unauliza maswali ya utoto kwa nini? Eh? Wewe ndiye mganga wangu na umeshindwa kufanya kazi yako, kubafu wewe.
ఈయన బాబు.
Okay, kuna mtoto wako hapa na amekataa kuongea. Kijana akaletwa. Magaidi hawana habari kwamba na kwati huyu ni jamaa wetu Baru.
పర్సనల్గా మాట్లాడాలి.
Okay doctor. రే
Okay, nataka kubonga na kijana. Nataka kubonga na kijana. Pia ka kijana hakajajua kwamba na koti huyu ni jamaa wetu. We. Rajan. Morio Rajan. Gaye anikore ya Moru asanta. Kijana amesharogira. Jamaa wetu wako area. Unaona? Jamaa yani ka kijana kamesharogira, kijana wetu amekuingilia.
Doctor
Unaona yule daktari, daktari mwenye akona ujuzi, sio ng'ombe nyangalika iko hapa. Eh? Okay, sisi na sisi ni wa kucheza mziki. Na kijana ametandikwa, ametandikwa.
చేసిన వాడు నిజం చెప్ప.
Tumetandika huyu kijana alikataa kuongea. Okay. Ni nani na nani alitandika mtoto?
ఎవరెవరు కొట్టారో చేతులు ఎత్తండి.
Ni mimi na mimi na mimi na mimi na mimi, wakajisema. Wakadai sasa lazima tucheze mchezo ili huyu mtoto akubali kuongea.
మీ తమ్ముడు.
Unaona akichezewa mchezo hivyo anafurahia. Unaona? Anafurahia. Si ni kweli unapenda mchezo? Ndio napenda. Okay, ziko wapi document? Wewe wacha kuongelesha.
Let's go.
Okay, wacha tuende.
దొరికితే
Wewe na wewe ndugu huyu unyamaze. Watida okay na wewe ziko wapi document? Unaona mtoto amekasirika. Kwa hivyo tucheze mtoto, yani tucheze mchezo ili mtoto afurahie. Huu ni mchezo wa cha babi na cha mama. Unaona? Hii mchezo ni ya hide and seek. Kila mtu ajifiche, kisha ukipata mwenzako unamtandika. Unaona, kila mtu ajifiche, ukipata mwenzako unamtandika. Watu wote wakajificha. Sasa Biku ndiye ambaye anafaa kuwatafuta. Kama zenale kake enda asanta. Olala yaye. Ni jamaa wetu na yeye akapata nafasi shasha. Basa. Anakuingilia na silaha jamaa wetu. Oe, kuna kamoja kamejificha. Na sasa anawagonga cha ukweli. Unaona? Yeye anawagonga cha ukweli, lakini wao wanadhania ni mchezo. Wao magaidi wanadhania kwamba na kweti huu ni mchezo, lakini jamaa wetu wako serious. Biku naye anagongwa na masenari wake. Uturite uhurite. Umeishi kunitandika utapenda. Lakini magaidi wanaonyeshwa cha mtemakuni na kijana wetu sasa. Hai, kale muthako ũrĩkũ ũyũ tũrahũrwo kĩama. Santa. Walala yaye. Biku ndiye anaona moto. Eh? Huyo akafunikwa na dramu. Aya, ni keke ha. Huu mchezo ni wa wana, mimi sifurahi. Kamata, ni ulimo. Kidogo. Asanta. Jamaa wetu bado anawaandalia magaidi. Eh? Sijatandikwa. Magaidi wengine wanagongwa mbaya mbovu. Magaidi wanawekelewa kuwekelewa. Sasa jamaa wetu alichomoka mzima mzima. Sasa kijana wetu alichomoka mzima mzima, na magaidi wote wenye wako hapa wanajua huu ni mchezo wa hide and seek. Akamtazama akamuona jamaa wetu. Unaona Biku akaona huyu ni jamaa wetu. Akaona, unaona, akamkumbuka, akamkumbuka. Gai nigiatuthakira hakiri. Sasa kujaribu kuita magaidi wake, magaidi wake wakaambiana namna gani? We, msitokee. Hiyo ni plani ili tutokee atutandike. Sasa yeye anaita magaidi wake, mwanzo hii imekuwa serious, lakini magaidi wanaona kama ni mchezo. Unaona? Mama zanari wake wanaona kama ni mchezo. Lakini mtazamaji, kuna magaidi wenye na ambao hawakuwa na habari kwamba na kwetu kuna nini? Kuna mchezo. Kwa hivyo sasa wale kwengaresha makosa. Wala yai. Magaidi sasa wale kwengaria. Cheki maneno. Jamaa wetu akamfahamisha Biku, magaidi umenitumia, hawa ni bure kabisa. Kwa nini? Napita ndani ya nyumba. Sasa magaidi wenye walikuwa wanacheza hide and seek wakaanza kushindwa. Ni kiki kila ruruma ta gari. Ai? Ni nini ai inaguruma ai? Kwani kuna dinga ndani ya nyumba? Ai, ni kiki kiu. Lakini jamaa wetu alikuja kupita upande mwingine sasa. Santa amemchukua.
Gai, oh ni mwanya nyumba ai, hata huyu na yeye amekuja sana sana. Na magaidi kazi yao ni kumgonga. Nogo hizi mutiramenya ni guthukire. Magaidi hawajui kwamba na kwetu kumeharibika. Wah, ai, hujawahi ona. Hebu tukuingilie kule mtaani sasa mtazamaji, baada ya kijana wetu basi kuokolewa na Balu.
బాబుని ఎందుకు కిడ్నాప్ చేశారు అసలు? ఏ
Manze naye anataka kujua ni kwa nini kijana alikuwaga ametekwa nyara. Unaona? Anataka kujua ni kwa nini kijana alikuwaga ametekwa nyara. Kwa hivyo jamaa wetu aliweza kumuelezea Manze kila kitu, akamfahamisha hapa bila shaka basi kila kitu kuhusu huyu kijana, kwamba na kwetu huyu kijana ako na document za muhimu sana, document na ambazo basi akiweza kuzipeleka pale mahakamani zitaweza kusaidia wanakijiji na ambao wananyang'anywa shamba na ambao basi waliweza kupatiwa, na hapo tu ndipo na ambapo wanaishi. Kwa hivyo Manze akamwambia, enyewe ulikuwa umeniteka nyara na ndio uliweza kunilazimisha kukuingilia ardhi hizi, lakini sasa mimi nataka tusaidiane na wewe Raven Cash Cash.
మేము కూడా కనెక్ట్ అయిపోయాం. ఆ బుడతకి మేము కూడా బుడత సహాయం చేస్తాం.
Hata sisi tumefurahishwa na hiyo hadithi. Wewe ukitandika watu na sisi kazi yetu ni kucheza mziki.
I love.
Etiguo wa Kioi, niguo Kioi Junior. Asante sana. Sasa nako kakijana kako na huzuni. Kwa nini kako na huzuni? Kisa na maana hapa kuna tutoto fulani mtazamaji, tuko na wazazi wake. Lakini kijana hana wazazi, kitu na ambacho basi kinamuuma. Lakini jamaa wetu alikuingilia akamwambia, Rajan.
కాచే పైవాడు నీ నీడై జాడై చెలికాడై నడిపిస్తూ ఉంటాడు. ఏ చోటైనా నీతో లేడా కాచే పైవాడు, నీ నీడై జాడై చెలికాడై నడిపిస్తూ ఉంటాడు. చిరునమ్మకమిస్తే చాలు నీ నమ్మిన బంటవుతాడు. తన ఊపిరి వంతెన చేసి పెనుకడలిని దాటేస్తాడు. నీ తెల్లని మనసుకు చల్లని చూపుల దీవెనలిస్తాడు. ఆంజనేయుడు నీవాడు, నీలోనే ఉన్నాడు, నీవాడై బలమిస్తాడు, నీ తోడై గెలిపిస్తాడు. ఆంజనేయుడు నీవాడు, నీతోనే ఉన్నాడు, నీవాడై బలమిస్తాడు, నీ తోడై గెలిపిస్తాడు. ఎందుకా కంగారు, వద్దులే బంగారు, నిప్పులాంటి ఆశయాన్ని అంటదు ఏ కీడు.
మనసులో కన్నీరు తలచిన తనవాడు, కరిగిపోయే రగిలిపోయే తోడు నీకున్నాడు.
సాయమంటే ఆయువిచ్చే వాయుపుత్రుడు వీడు, గుండె గుడిలో నిన్ను కాచే కండగల మునగాడు.
మాటిస్తే తప్పని వాడు నిన్ను మనవాడనుకున్నాడు.
నీ కల నెరవేర్చే కర్తవ్యంగా ముందడుగేశాడు. ఆంజనేయుడు నీవాడు, నీలోనే ఉన్నాడు, నీవాడై బలమిస్తాడు, నీ తోడై గెలిపిస్తాడు.
సైన్యము అతడేరా, ధైర్యము అతడేరా, స్వామి కార్యం మరచిపోని ధర్మము తనదేరా.
కన్నులు వెలిగేదాకా మన కంటికి లేదే నిదురా. జయ హనుమానుకోని చిరునవ్వుకు హామీ తన ప్రేమ. ఆంజనేయుడు నీవాడు, నీలోనే ఉన్నాడు, నీవాడై
బాబు, తెల్ల బుడ్డోని ఇలాగ ఎవరైనా టాక్సీలో తీసుకెళ్లారా? నైదే ఎక్కనా?
ఎవ్వడూ మిస్ అవ్వద్దు. ప్రతి వాడు చెయ్యి పెట్టి కరెక్ట్ గా చెక్ చెయ్యండి. అందరూ బాగా ఆడారు. ఒకడు మాత్రం పగ కసితో ఆడాడు.
Hello.
వాడెవడో నాకు తెలియాలి. జనే రా.
వస్తున్నాను sir.
Sasa kumbe Biku baada ya kutandikwa anataka kujua ni nani alimtandika. Dhimithia guoko hau. Pimisha mkono wako hapo, ikilingana utapenda. Lakini kidogo hivi akapigiwa mawasiliano na nani? Sakal.
Biku.
We, Biku. Kijana ako wapi? Ako wapi? Ako sawa, lakini kuna vyenye nini? Kuna mtu alikuja akatuchezea mchezo akatoroka na yeye. Kawe na ngoma we, mtu aliwachezea mchezo akatoroka na mtoto. Tafuta huyo kijana whatever it takes. Ikiwezekana umwangamize. Ikiwezekana manze umtambalize. Sasa jamaa wetu akiwa ameporia pari kama hapa, magaidi wamekuingilia chungu nzima. Tazama majangili wake Biku manze na kwambe wamekuingilia chungu nzima. Cheki jamaa wetu akajua ni kubaya, ni kubaya. Ndani ya dinga spin na kisha wa mudhe kukiharibika kumeharibika. Kwa hivyo tumeria sasa. Magaidi na wao wamefahamishwa wasipomkamata jamaa wetu hakika wamefutwa kazi. Wasipomkamata jamaa wetu wamefutwa kazi. Shasha wa mudhe, tusipokukamata na tusipomkamata huyo kijana hakika tumefutwa kazi. Kwa hivyo lazima tumekishe kwamba basi tumemkamata. Hicho ni kitu ambacho basi magaidi wameapa mwanzo, hawawezi wakukubali basi kufutwa kazi ovyo ovyo. Walala yaye. Na mtazamaji, unaona hapa basi magaidi wamekuingilia na madinga kubwa kubwa, wamekuingilia na matraka za kubeba mchanga. Walala yaye, fuata fuata kufuata. Jamaa wetu alichora plani akakanyaga mabreki, kisha madinga zikagongana kutupana kuwekana kando, star moja maridadi tina zaidi shisha. Kufuata sikatai, mnafuata, lakini mnafaa kujua ni nani baba basi mnamfuata shisha. Mnafaa kujua manze ni nani namba basi mnafuata mwanzo. Mimi sio wa kufuata hovyo hovyo. Wakaingia kwa corrugation, wakaingia manze na kuambia kwa corrugation, check maneno wa mission ni moja kwa maana kwetu wamemkamata kijana wetu Rajana, wanamtaka kijana wetu Rajana. Sasa magaidi walimchezea jamaa wetu ka created move, kisha wakamweka katikati. Cheki, walimweka katikati star kama hiyo. Sasa hawezi enda mbele, hawezi rudi nyuma, amewekwa katikati. Sasa what are you gonna do brother? Utafanya nini manzi? Ako katikati, yuko katikati mwa magaidi shisha. Kisha magaidi wakaamua kuchomoka, wakaamua sasa kumwandalia jamaa wetu Raven Cash Cash. Cheki, walichomoka wakaanza kuwavamia jamaa wetu, lakini jamaa wetu alicheka akaona nyinyi mtapenda. Akaanza kuandalia shisha na bado manze na kuambia jamaa wetu ndiye Kadere. Cheki maneno wa kijana wetu ndiye Kadere, na huko bishi anakabiliana na magaidi. Manze akagwaruzwa Aisha, manze amegwaruzwa kutumia hapa barashika basi zile machete za hawa magaidi. Mwanzo magaidi wamejihami na vitu kama vile mapanga na mashoka na kadhalika. Ala, kijana wetu Baru, wewe hakikisha huyu mtu amesimamisha hili dinga. Tuko na hoja basi asimamishe dinga. Sasa gaidi moja alienda upande wa mbele kisha akaanza kurudi, na jamaa wetu amefungiwa upande wa nyuma, amefungiwa upande wa mbele na amefungiwa upande wa nyuma. Sasa ako katikati na hili ni dinga linakuingilia, atafanya nini? Lakini aliinua dinga stara kama hiyo, kisha zile madinga zikarambana zenyewe kwenye zenyewe, shisha zikapatana zenyewe kwa zenyewe, kisha jamaa wetu akaumelia walala yaye aish. Kisha sasa akaamua kupasua moja kati ya zile maroli na ambazo zimesalia. Cheki, pasuliwa migurudumu, gonga mwenzako. Lakini kidogo hivi kale kadori kakaanguka, na mtazamaji akakadori ndiko na ambako kamekubebea nini? Kamekubebea zile document. Kwa hivyo kijana aliruka na dinga bado lilikuwa linatamburuka, akaruka kisha akaendea nini? Kale kadori. Sasa akaendea kale kadori, Biku akashindwa. Kwa nini kijana hatarishe maisha yake kurudia dori? Akakumbuka venye jamaa wake alimfahamishaga kwamba na kweti document ziko kwa hiyo dori. Unaona?
Kwa hivyo nugu hii venye uliniambiaga document ziko kwa doli, eh? Nĩndakwĩrire ũkĩrega kũnjĩtĩkia, nilikwambia ukakataa kunisikiza. Bas, sasa magaidi wakaamua kumchukua jamaa wetu. Na kijana wetu Baru, dinga limekataa kuguruma, lakini kidogo hivi asante sana dinga likaguruma shasha. Bas, magaidi wanamtaka kijana wetu cheki, wanataka kumchukua kijana wetu, na jamaa wetu akamfahamisha manze, fanya hivi, chukua kuja ukue kadere, wacha mimi basi nimsaidie kijana. Sasa mtazamaji, magaidi ndio hawa, kijana yuko katikati, jamaa wetu wako upande mwingine, magaidi ndio hawa, kijana yuko katikati, nani atamchukua kijana? Magaidi ndio hawa wamekaribia shasha, wako karibu kumpata kijana shasha. Jamaa wetu kuona magaidi watamchukua kijana, aliamua kuruka, cheki, aliamua kuruka mpate kijana shasha, lakini dinga likajikoa, magaidi wakachukua mtoi na wakaamua kumeria. Makosa, lakini jamaa wetu alidai never, never, I never. Kumbe magaidi walikuingilia zinyo hizi wakabadilisha dinga. Unaona? Walibadilisha dinga. Kumbe gari la moshi lilikuwa linapita, kwa hivyo ikabidi wasimame. Punde si punde, naye jamaa wetu ni wakati anafika. Au anajaribu kufungua doli, wapi? Haifunguki. Inafunguliaga waje ndio uliasoguo.
బొమ్మతో డాన్స్ చేయించు. దాన్ని ఎలా
Kidogo hivi jamaa wetu akakuja akasimama pahali magaidi walipo. Lakini magaidi walikuwa na dinga tofauti. We mkubwa, jifiche, jifiche, ndio huyu jamaa. Baru wapi? Ra. Aish, magaidi wanaona kabisa kabisa hakika watajulikana. We, kuna mahali umeona katoto kadogo? Hakuna mahali nimeona mtoi. Sasa wakati gari la moshi lilipita, wakaamua kuchomoka. Lakini kijana alikumbuka ukipiga honi jamaa wetu waga anakasirika. Kwa hivyo alijitoa kwa magaidi kisha santa sana akapiga honi sasa basa. Jamaa wetu akajua okay, kumbe uko hapo eh? Asante sana. Leo magaidi ni moko inamia. Dinga likajihami. Gai kiaruta kwa mashebe. Gari imetoa majembe wapi? Magaidi wanastuka, lakini mtapenda sasa. Huyo mtoi mtanipatia, mtake msitake hakika. Akaingia ndani ya dinga ya magaidi akatoka na mtoto na akaumeria. Aliingia ndani ya dinga akachomoka na mtoi na akachepa. Dinga la magaidi basi likaangukia transformer. Ah, neoru mimi nimepigwa shock. Oe, doli inafunguliago hivi unatoa document. Watu wazima lakini hamuna haki. No weno na nĩngũkwĩraga.
Roy బాబు, నువ్వు ఎవడివో తెలీదు, ఎలా ఉంటావో తెలీదు, రాంగ్ రూట్ లో వస్తున్నావు.
Sikiza Sakala, mimi sijui wewe ni nani, lakini ujue unawinda kitu na ambacho huwezi kuua. Wazungu wanasemaga don't hunt what you can't kill.
వదలండి రా.
Usiwahi winda kitu na ambacho manze hauwezi ukaua. Sasa wewe manze unawinda kitu na ambacho hauwezi ukamaliza. Huyu mtoto unamtaka akiwa amekufa ili upate hizo document, lakini nakuhakikishia kitu moja, nitahakikisha jamaa amekuja na amepatiana document kwa mahakama, na hilo shamba namba basi unataka kunyakua, sahau, forget.
సైకో, ఆగిపో.
Na jamaa wetu akatamburuka. Sasa Biku aliuliza huyu mganga wake, we toka hapa kubafu. Kumbe sasa kumbuka mtazamaji, wakati walikuwa wanakabidhiana na magaidi, manzi wetu aliumia. Kufika hapa wakaona hospitali na ambulance ni mkokoteni. Mtazamaji, kwa hili hospitali ambulance ni mkokoteni. Hapa napo kuna jamaa fulani yako na shida ya moyo. Kustuka mashini zikazima. Kumbe kidogo ni mashini ziko na shida. Unaona? Ni mashini ziko na shida. Olele yai. Sasa waliamua kutoroka. We, mwadhieko. Manzi alikuwa ameumia, lakini venye tumeona hii hospitali yenu, wacha akae tu na maumivu.
తగిలినాయి.
Wacha tigana yake, wacha na Kama wewe ndiye daktari.
First aid అంటే ఆపరేషన్ కాదురా, ఇంత డెటాలేసి దూతూ అద్దుతారా.
Oh, clever patients. This is ICU. Oh my God.
Sasa wagonjwa hapa wanafanyaka kazi ya kufukuza ndege mwanzo mpaka madege, mtazamaji, zinakuingiliaga ndani ya hospitali. Hospitali la ajabu hili. Ala, manzi alikuwa ameumia, kwa hivyo jamaa wetu aliamua kumtibu. Aliamua kumtibu Sridevi. Sridevi, kumbuka mtazamaji, ni mwanapolisi. Sridevi ni mwanapolisi. Sasa huyo aliletewa x-ray. Cheki x-ray, aya inatoa dem.
Jamaa wetu alipigwa x-ray, lakini kwa kifua kuna picha ya manzi. Hata upiga x-ray ingine inaonekana hizi ni x-ray za ajabu ajabu. Kijana wetu kuchomoka upande wa nje, ai akamkosa kijana, lakini kumbe ka kijana ketu Rajana. Rajan kakoara zenye hizi. Kumbe mtazamaji, siku kama ya leo ni birthday ya babake Rajana. Ni birthday ya babake Rajana. Na kijana akakumbuka kila wakati na ambapo babake alikuwa na birthday, kijana alikuwa anachora nini? Anachora picha yake na babake na anadai kwamba na kweti my dad is my hero. Lakini leo hii juu babake hayuko, alichora picha kisha akaandika namna gani? Balu is my hero. Babangu aliweza kuiaga dunia, lakini this time round nimepata rafiki wa kipekee, rafiki na babasi amenisaidia kwa mengi. Kwa hivyo Balu is my best friend. Hakika umekuwa best yangu, tumekuwa hapa barishika basi mabest. Kwa hivyo na kuheshimu kama rafiki wa maana. Ala, kijana anafurahia basi kuwa pamoja na kijana wetu, unaona? Kisha hatimaye sasa mtazamaji, wakaendelea na safari, unaona? Wakaendelea na safari kuhakikisha kwamba na kweti siku na ambayo mahakama ama siku na basi wanakijiji wataelekea pale mahakamani wataweza kupata zile document. Why? Cheki venye dinga linachomoka na nini? Why? Ala, walala yaye. Wakati huo huo, kumbe na yeye huyu hapa barashaka basi ukipenda zaidi Vikram Saka aliita magaidi wote wakishirikiana na wanapisi, na kisha ikasemekana basi kuweza kuwekwa roadblock. Unaona? Wanapolisi walitumiwa na yule gaidi kwa jina Vikram Saka, wakafahamishwa wasearch dinga lolote na ambalo basi linapita ardhi hizi.
8 ఏళ్ల కుర్రాడు ఏ కారులో కనబడ్డా
Dinga lolote litapita ardhi hizo zaidi taxi. Tumieni akili, mtumie nguvu zote na ambazo mko nazo, mu make sure kwamba na kweti huyo mtoto amepatikana. Sasa mtazamaji, wanapolisi cheki, wameweka roadblock kila mahali, dinga lolote linapita ardhi zenye hizi lazima lisachiwe. Picha ya kijana imeshasambazwa kila mahali. Wala yaye, wanapolisi wanahakikisha kwamba na kweti wametafuta kijana. Sasa jamaa wetu walifika kwa ile roadblock na wanapolisi wamefahamishwa kijana yuko ndani ya taxi. Hai, avande, inaonekana hapa kama kuna taxi. Wakaamua kukuingilia. Cheki. Chunga na uchunga sana kijana, hakika utapatikana. Wanapolisi wanakuingilia, kijana wetu yuko ndani ya dinga, lakini kufika walipata nani? Tom and Cruise. Kwa nini? Hivi ndivyo kulienda mtazamaji. Tom and Cruise walikuwa wametoka kuiba dinga lingine, kwa hivyo wakabadilishana. Wao wakachukua taxi na jamaa wetu wakachukua nini? Wakachukua hapa basi kabasi dinga na ambalo lilikuwa na akina Tom and Cruise. We, nyinyi ni akina nani? Sisi ni wenye gari. Ai, kwani hii gari moja kwani iko na wenyewe wengi aje? We, mkubwa, kuna dinga ingine inapita. Ah, waliona kijana. Walimuona kijana shusha. Mtafanya nini hakika? Sasa ofisa, mambo. Nasalimia nani kama mwanamke?
అయినా మాకుండేది పాప.
Mtoto wetu ako hapa. We, hebu nione huyu mtoto. Kamwambia hapana, huyu sio kijana, huyu ni aka ni kasichana. Kai, sasa ni polisi. Mwa, mwa. Aki mko sawa? Mko sawa aki? Sasa kakijana ketu kalitengeneza nywele kakakaa kama kasichana, kisha hatimaye wakabadilishana magari. Lakini ajabu ni kuwa waliiba mpaka gari za polisi. Cheki, walalai, waliiba hadi madinga za polisi. Hapana cheza na kina Tom na Cruise. Why? Sasa mtazamaji, bado masaa yanaendelea kusonga, bado masaa yanasonga, na kumbuka siku itakayo basi iweze kufuata ndio siku namba basi kesi itaweza kusikizwa pale mahakamani hakika.
Court ఇచ్చిన గడువుకి ఇంకా 8 గంటలే టైం ఉంది.
Sasa wanakijiji wanaulizana tutafanya kitu gani? Kesho ndio siku namba basi tunafaa kuwa na ushahidi wa kutosha. Ndio siku namba basi tunafaa kupeleka ushahidi wetu pale mahakamani. Na ajabu ni kuwa mwenye ako na document zenye ambazo ndizo ushahidi, manze hatujui kama atafika. Ala, sasa naye jamaa wetu amedai, nitapigania huyu kijana, nitapigania huyu kijana, hata kama basi itabidi mimi nikufe, hakika nitapigania huyu kijana. Naye manze akamwambia, ni wewe ni jamaa mzuri na unahitaji manze mpoa kama mimi.
ఇవాళ జాగృతి ట్రస్ట్ గురించి జాగృతి ట్రస్ట్ జనానికా?
Siku tayari basi mtazamaji imeshafika siku namba hapa barishika basi unasikia sasa ndio mahakama itakuja kufanya uamuzi shasha. Siku yenyewe imefika, wanakijiji waleta ushahidi wao kuonyesha na kwamba na basi lile shamba ni lao. Failure to that, hakika lile shamba litapatiwa nani? Huyu Vikrama Sakala. Wanakijiji wako na wasiwasi, mwanzo hawajui kana kwamba kijana atafikisha zile document. Manzi nakwambia magaidi wametumwa kwa wingi. Mwanzo jamaa wetu kusimama pale kama hapa alisukumiwa daga. Magaidi wako hapa chungu nzima shasha. Magaidi wako ardhi nyuizi na wamekuingilia chungu nzima shasha. Operation na mission yao basi ni kuhakikisha kwamba na kwetu jamaa wetu wameuawa na yule kijana kwa jina Rajana akatekwa nyara. Nani huyo? Biku. Biku alikuingilia shasha. Jamaa wetu akamfahamisha Sridevi, fanya hivi, chukua kijana na muhepe. Chukueni kijana na muhepe. Kijana anadai hapana, tuwezi tukaenda bila baru. Manze sasa ni kumeria kuhepa shosha na magaidi wanafuata mbaya mbovu, wanataka zile document, wanataka zile document shosha. Ai, akina manzi wetu Sridevi ni kuhepa. Kumbe walihepa wakahepa wakatokea kwa maskan. Ukumbuke mtazamaji, kuna modhe fulani na ambaye alisaidiagwa na kakijana ketu kupata pesa za kupeleka mtoto wake hospitalini. Kumbe hapa ni nyumbani kwa yule mzee, lakini ajabu mtazamaji ni kuwa yule mzee ni kiwete. Yule mzee ni kiwete, kwa hivyo hakuna kwa vyovyote basi namba vinaweza akawasaidia. Magaidi wakatumwa, manze patwa kofi, wale wanamuziki wekwa kando, kisha wakaamua kumchukua nani? Wakaamua kumchukua hapa barishika basi kijana wetu. Mzee anawabembeleza tafadhali, lakini mzee aliwaambia mko kwangu wasee, na mnafaa kujua hapa kuna kuwaga na sheria zake. Mimi ni kiwete sikatai, lakini nakuwaga nimeshtunya. Mbaya mbovu basi aliwaanza cheki maneno. Mzee ni kiwete sikatai mtazamaji, lakini ameihoria cheki. Ameihoria exactly kama Koing'aing'e.
మధ్యలో ఒకడు ఉంటాడు.
ఎవడు?
గాడు.
Walala yaye. Lakini sasa mtazamaji, hapa ni kwa gym. Hii inakuwaga gym ya watu na ambao ni viwete. Unaona viwete wanakuja kufanyia mazoezi ala zenyewe hizi. Sasa mtazamaji, wenzake yule mzae walichomoka na wameihoria. Wameihoria mbaya mbovu. Sasa Biku akauliza, kwa nini kila wakati nikifanya kitu, kila wakati nikifanya kitu lazima mkosi nifanyikie? Kai. Kila wakati akifanya kitu anapatwa na yani anapatwa hapa bila basi na taabu. Wale viwete wakawaanza sasa. Na sasa mtazamaji, na kufahamisha hawa ulicha na kuwa wao ni viwete, wameshtunya na wameishi kufanya mazoezi. Santa. Sisi ni viwete sikatai, lakini manze nakwambia sisi ni moto, moto wa kuotea mbali shisha.
తిరుగుతూ.
Gai turahurwo ni andu matari na maguru. Tunatandikwa na watu na mabasi ni viwete. Wakamrinda kijana, wakadai kama mnataka kijana kujeni. Unakamatwa na wawili kisha mwingine anakumalizia. Cheki, unakamatwa na wawili mtazamaji, kisha unamaliziwa na mwingine. Cheki. Ameiori ambaye mbovu ndiaga inyanie. Mimi ninazozidi nguvu na nyinyi. Santa wewe, ala, mnataka kumchukua kijana sikatai, lakini mnafaa kujua sisi tuko hapa kumwekea kijana ulinzi. Alisaidiaga mmoja wetu na lazima tumechukua na kwetu tumemuokoa.
Santa wewe toka. Ala, ukikamata uwekwe chini, wewe hauna bahati. Ukikamata mtazamaji uwekwe chini, manze nakwambia hauna bahati. Oka ni uko inamia. Miss Miss aya Santa wamefanya mazoezi. Inda miss kamatwa kisha rakapita juu yake oka no gweno ulikuwa unataka kunikatakata eh. Santa wameshtunya, ni watu na basi wameishi kufanya mazoezi. Wameishi kufanya mazoezi, kwa hivyo wameshtunya mbaya mbovu. Sasa magaidi walicheki wakaona tumewezwa. Mwanza sasa mtazamaji, cheki cheki, pita juu kisha akona mwatoro le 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 Santa wa aish ai we mnatandikwa na viwete. Okahaha, sisi ni viwete sikatai, lakini manze tuko na nguvu. Kwanza huyu rushwa juu kisha akachukuliwa akawekwa ndani ya shimo la maji. Inda walala ya kuwa muno, tuko sawa sana sisi. We fanyeni hivi, fugeni hao watu na minyororo. Magaidi sasa waliona watatandikwa sana, kwa hivyo wakawafunga na minyororo. Oye yai. Lakini wakati wana viwete hapa barashika basi wamefungwa na minyororo, huku nako jaji anauliza kwani hizi document zitakuja saa ngapi? Wakati viwete wanapepetwa, manze nakwambia right on time, ama ukipenda wakati hoa hoa shasha akakuingiria kijana wetu shasha wamothae nimekamu sasa Ngai uria wina maguru nioka. Tulikuwa tunatandikwa na watu na ambao ni viwete. Sasa mwenye hana itirafu manzi amekuingiria. Bash. Mnamtaka kijana kumpata, lazima mpitie kati, lazima mpitie kwangu shisha. Mkitaka kumchukua kijana manzi lazima mpitie kwangu. Na sasa jamaa wetu wamejaa mshasha mwanzo, hata na wao magaidi manze wamekuja sana sana, magaidi wamekuja sana sana. Jamaa wetu akafahamisha manze namna gani, fanyeni hivi, chukueni kijana kwanza. Jamaa wetu kabidhiana na wale magaidi wake Biku, ikiwemo Biku mwenyewe. Unashika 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 nani manze, chukueni kijana kisha mwelekee pale mahakamani, pahali na ambapo basi kesi inaenda kusikizwa. Spidi spidi ndani ya dinga, na kisha hapa barishika basi ni jamaa wetu sasa abaki akikabidhiana na wale magaidi. Cheki, unaona asalia akikabidhiana na wale majangili shasha. Wale viwete wakadai tutamwekea manze ulinzi, yani tutamwekea kijana ulinzi. Kwa hivyo walijiseti ndani ya dinga. Cheki, wengine mpaka wako juu, wako juu ya dinga. Oe, tutamsaidia kijana, wacha sisi tuende, tutamsaidia kijana. Wewe salia ukikabidhiana na magaidi. Basha, kijana wetu ni akabidhiana na magaidi. Ala, akabidhiana na magaidi ku make sure kwamba na kati basi kare ka kijana kwa jina kamefikisha zile document. Hizi document mtazamaji, zikifika wanakijiji watapatiwa hili shamba. Mwanzo document ni original za kuonyesha na kwamba na hili shamba ni la familia la wana Arikapudi. Shamba ni la wana Arikapudi na wana Arikapudi ndio wako na title deed original. Unaona? Lakini gaidi we Sakal, kwa nini unazuia kijana? Lakini akamwambia hapana, nimeona huyu kijana basi ni kijana ambaye ako na guts. Kwa hivyo wacha kwanza nibonge na yeye. Akamwambia wewe kijana, mimi ndiye niliuaga babako. Lakini sasa nataka useme sio mimi na useme hakuna document na ambazo uko nazo. Kwa nini? Mwanzo usipofanya hivyo rafiki yako tutamuua. Unaona venye natandikwa? Tutamuua. Ukitaka niseme aletwe akiwa uhai, lazima useme hauna document na useme mimi sikuua wazazi wako. Nasikia kijana? Useme sio mimi niliua wazazi wako na useme hauna document zozote. Oye yae. Hakika wana kijiji na tumaini yao hakika ni huyu kijana. Wekuwa kijana. Enda useme ukweli, nenda useme ukweli. Lakini mtazamaji, kijana anampenda sana jamaa wetu Baru.
Kwa hivyo hawezi akamwachilia jamaa wetu Baru taabani.
నిజం చేశాడని ఇతని మీద అభియోగాలున్నాయి.
Majaji wakamfahamisha kijana huyu jamaa ndiye namba basi nami nikakuwa maana kwa tayari malizaka wazazi wako. Kwa hivyo ukitoa ushahidi hata zenye hizi hakika tutaweza kumfunga. Jamaa wetu, yani kakijana ketu kalikuja kakaelezea, mimi ni mtu wa familia la wana Alikapudi, lakini ukweli ni kuwa hakuna mtu aliua babangu, hakuna mtu aliua wazazi wangu, wazazi wangu walikufa kwa accident na hatuna uhusiano wowote na hili shamba, hatuna uhusiano wowote. Kwa hivyo mimi sina maana kwenu, sina ai. Sasa majaji wakashindwa niki kiraria kingi, hakuna document niko nazo. Oye, Narayana ndiye na ambaye alishtuka, lakini sio mapenzi yake kijana, ni venye tu alihitaji basi kumuokorea jamaa wetu. Unaona? Sasa watu wanajam, watu wanajam, neolimo nini, lakini kidogo hivi shasha
ఇదేమైనా గేమ్ షోనా? ఇన్ని లైఫ్ లైన్లు ఇస్తున్నారు.
Sakara naambia majaji, kwa nini sasa mna shida hapa mkigojea? Patieni, yani toeni uamuzi wenu kabla majaji watoe uamuzi wa mwisho. Manze na kwambia punde si punde, akina kamanda wa Kioi wakaanza kupuliza nini? Wakaanza kupuliza zile tarubeta zao. Niguokoa kumekujwa wazee, wazee manze kumekujwa. Hakika kijana wetu kutizama ruti kando, alimuona nani? Alimuona Baru. Baru alikuingilia tena mzima mzima shisha. Unaona? Baru alikuingilia mzima mzima. Ala, na kumbuka kijana ameongea uongo ili kuokoa maisha yake jamaa wetu. We, Baru. Yani Rajan, unakumbuka? Hatuwezi tukaachilia watu wengi basi kunyanyaswa na mtu mmoja. Kwa hivyo kijana alikuingilia akatoa zile document. Mwanzo anakuwa ameziweka kwa nini? Anakuwa ameziweka hapa basi kwa ile doli. Akadai hiki kimutu ndikiona ambacho kiliuaga wazazi wangu. Sisi ndio wenye hili shamba. Hili shamba lilikuwaga za yani la mababu wa mababu wa mababu zangu. Huyu ndiye ambaye aliuaga wazazi wangu. Kwa hivyo anafaa kukamatwa na kuwekwa ndani shasha. Sasa mtazamaji, ushahidi huko, ushahidi huko. Mwanzo document zilitolewa. Mnashika nani? Mnajua mimi ni nani? Kuja utaenda kuchulia mbele wewe ni nani? Unakuja kutisha nani walika yako hapa?
రాముడు లక్ష్యం గొప్పదా, హనుమంతుడి సాయం గొప్పదా అంటే,
Kisha kijana wetu akawafahamisha, sikizeni.
ఈ పిల్లడు నాకు పరిచయం అయ్యి 10 రోజులు అవుతుంది. ఈ జర్నీలో ఈ బాబు ఓ తండ్రికి కూతుర్నిచ్చాడు.
Huyu kijana ametusaidia sana. Sio mimi tu amesaidia, amesaidia watu wengi sana. Kwa hivyo ndio maana mimi niliamua ku make sure kwamba nakupatia Merita hizo document, nikapigana vita, vita na basi ilifaa kuwa yake.
సైనిక్
Mimi nikajitolea nikapigana hiyo vita juu ili nihakikishe document zimefika. Kijana, we salute you. Umefanya kazi ya kijeshi manze, na tunakusaruti. Saruti ni kwako kijana manze, you are a soldier in heart. Wewe ni jeshi, wewe ni jeshi hakika. Umefanya kibarua cha ziada. Sasa mtazamaji, majaji hakika waliamurisha hapa barishika basi yule gaidi kwa jina Vikram Saka, Vikram Saka akamatwe na awekwe ndani. Unaona? Awekwe ndani. Lakini jamaa wetu aliulizwa, we ulikuja aje hapa? Sasa jamaa wetu akaanza kuelezea. Unaona? Akaanza kuelezea. Baada ya kutandikwa na akina Biku alifufuka. Unaona? Alisimama yali.
బయలుదేరుతానే.
Akaambia Biku, si umeona hiyo vita nimekutandika? Na sasa umeona venye nimeamuka nikiwa na morale. Unataka vita ingine? Biku akasema mimi sitaki vita. Kumbe kale kamuganga kengine kanataka kupatiwa kazi na Biku ni wakati kanafika. Jamaa wetu akachukua dinga ya kale kamuganga na akachomoka nayo.
నేను కలిసి.
Unaona? Hivyo ndivyo nilikuja mzai. Kile hata bunduki miss, akapigwa risasi katikati mwa kichwa chake. Wa, patwa risasi katikati ya kichwa na manzi wetu Sri Devi. Sasa Sri Devi alikuja akapandishwa cheo na akapatiwa hapa baada basi mamlaka na akafahamishwa kutoka leo hii wewe ulikuwaga OCS, sasa umefanywa OCPD. Kutoka leo hii hakika wewe mwenyewe ni OCPD. Kwa hivyo manzi akapatiwa cheo na huku watu kama vile kina Biku wakazalia basi kusubuana stari kama hii. Mwanzo hoja ya kina Biku ilikuwa ni kumkamata jamaa wetu na kumwangamiza, lakini wamefela. But all in all, mission accomplished kwa kijana wetu Rajana.
Na kijana wetu vile vile basi amefanya kibarua cha ziada na kuhakikisha kwamba na kote basi zile document zimemfikia nani? Zimemfikia hapa bila shaka basi wale wanakijiji. Huku nako hawa na wao wale wezi akina Tom na Cruise. Tom na Cruise wakikuja kuibia watu, watu wanawaambia namna gani? You are amazing. Zing zing.
Sir?
డైరెక్టర్నయా?
Hey, he has given good character. You are amazing. Zing zing.
Yeah, you are amazing. Zing zing. Mwatoire nginya tukimenya swagi yanyu. Asante sana. Jamaa wetu hapa bila shaka basi hatimaye aliweza kumuoa nani? Aliweza kumuoa Sridevi na wakasalia kuishi maisha mazuri. Wanakijiji wakipata shamba lao, na hapa bila shaka basi jamaa wetu akitamburuka kwenda kumuoa Sridevi, nami nikicheka ruti kando kabisa kabisa, naona picha letu Suprema Pareto 1 na 2 dakika ni za mwisho mwisho.